Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Kwenye mashule, primary school, secondary school, kuna matatizo mengi sana. Ulawiti upo kwa kiasi kikubwa sana kwenye shule zetu za primary. Watoto wa kiume wanafanyiana wenyewe kwa wenyewe ulawiti. Watoto wa kike wanafanyiwa ulawiti kwenye majumba yao na wazazi wao na watu wao wa karibu na wajomba na ndugu na kaka zao. Athari ya matukio ya mtindo huo yapo kwa kiwango kikubwa sana kwenye shule zetu za primary na kwenye shule zetu za sekondari. Nyinyi ndio mnaweza mkawa matabibu wa matatizo haya. Watoto wengi hawafanyi vizuri sana kwa sababu akili zao haziwazi tu masomo, viko vitu vingine ambavyo wanaviwaza. Watoto wanaenda shule wakiwa na misongo ya mawazo kwa kiwango kikubwa sana. Nyinyi mnaweza kufanya utabibu kwa kiasi kikubwa. Tutagundua mtoto amelawitiwa shuleni, tutampeleka hospitali, tunasema huyu mtoto hana maambukizi. Ni kweli alichanwa na ameumizwa njia yake ya mbele na njia yake ya nyuma, lakini hatapona. Ni kweli mtoto huyo anaenda anapona, lakini tumempa matibabu kwenye ubongo wake. Baada ya yeye kuwa amepona, yale maumivu ambayo alipatiwa kutokana na kulawitiwa, amepona. Ni vipi kuhusiana na athari ambayo ameipata kwenye ubongo wake? Hakuna matibabu ya mtindo huo. Kwa hiyo watoto wadogo ambao wamefanyiwa vitendo vya mfumo huo vya ukatili wanakuwa na matatizo hayo mpaka wanakwenda kuwa watu wazima. Ndio hao sasa tunakutana na madaktari wa hovyo kwenye hospitali zetu. Ndio hao sasa tunaenda kukutana na wanasiasa wa hovyo kwenye nchi yetu. Ndio hao tunaenda kuwakuta kwenye maofisi kama watendaji kwenye nafasi mbalimbali wa hovyo, lakini kumbe ule uhovyo walianza kutengenezwa tangia wakiwa wadogo. Nyinyi ndio mna uwezo wa kwenda kufanya ushauri, kwenda kufanya matibabu ya saikolojia zao, kwenda kufanya matibabu ya ubongo zao katika mashule na katika maeneo mbalimbali ambayo hayo matokeo yanatokea. Zangu juzi imetrend sana kwenye mitandao, tumeisikia. Sasa hivi ukiangalia kwenye mitandao unaona kina dada wamelala, wanaume, dada ameshika petroli, kidumu cha petroli, mwanaume yuko na fire extinguisher amelala kitandani. Kwa sababu kuna mwanamke mmoja amemfungia boyfriend wake ndani, alafu kachoma nyumba mpaka mwenzie anakufa. Lakini ukienda kufuatilia tatizo ni nini, ukija kwetu kwenye mitaa kwa watu wa kawaida, moja kwa moja tunaweza tukamwataka na kumuumiza yule mwanamke aliyofanya tukio hilo na kumlaumu na kuona huyu mtu ni mtu wa hovyo sana, hata kufikia kuweza kuitenga familia yake. Lakini kwa watu wenye taaluma kama nyinyi, tunaamini mtaanza kuchambua chanzo cha hili tatizo ni nini. Hivi mtu wa kawaida mpaka afikie kuchoma nyumba boyfriend wake akiwa ndani mpaka anakufa, haliwezi kuwa tatizo la kawaida. Ni lazima ni tatizo lililoko kwenye ubongo wake.